Baadhi ya watoto wachanga unakuta mara baada ya kitovu chake kuweza kuanguka, pale katikati ya kitovu kuna kanyama fulani kanaota ambako kitaalamu tunaita umbilical granuloma. Na inawezekana unajiuliza maswali kwamba kanyama haka kanatokana na nini, lakini vile vile matibabu yake yakoje. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kanyama haka huwa kanaweza kutokea kwa baadhi ya watoto wachanga. Tafiti zinaonyesha kwamba ukiwachukua watoto 500 basi mtoto mmoja anaweza kuwa na umbilical granuloma. Lakini ukienda huko mitaani unakuta kwamba watoto wako wengi sana ambao wanapata vinyama hivi mara baada ya kitovu chao kuweza kuanguka. Unajua kama mtoto anapokuwa amezaliwa, kile kitovu au kile kipande cha kitovu kinachobaki baada ya kubanwa pale na kitovu huwa kinaanguka kuanzia siku 3 tokea mtoto aweze kuzaliwa mpaka siku 15 kikawaida. Mara baada ya kitovu kuweza kuanguka, mara nyingi pale kuna tishu ambayo huwa inabaki, na baada ya siku 5, 6, 7, wiki au wiki 2 inafunga kabisa, inakuwa ni ngozi nyeusi na kitovu chake kinafunga vizuri. Sasa wakati mwingine kunawezekana kuna visababishi au vihatarishi mbalimbali vimetokea kwa mwanao, ikapelekea kwamba badala ya kwamba ile tishu iweze kufunga na kutengeneza ngozi, kikaanza kuota kinyama ambacho kama nilivyosema mara kwanza kitaalamu kinaitwa umbilical granuloma. Ukiona kinyama hichi kinatokea kwa mtoto wako ambaye ni mchanga mara baada ya kitovu chake kuweza kuanguka, usiwe na wasiwasi kabisa, ni shida ambayo huwa inatokea, lakini baada ya muda huwa inapona. Kama utasikiza video hii na utaweza kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu. Sababu kubwa ambayo inapelekea kanyama haka kuweza kuota haijulikani, lakini inawezekana kutokana na inflammation, mwili unapopambana, labda kunakuwa na maambukizi ya bakteria, mazingira ya kitovu ndio ambayo inaweza kupelekea tishu hii kuweza kuongezeka na kutengeneza kanyama haka ambako kanaitwa granuloma. Sifa ya kanyama haka unakuta kanaota, kanakuwa na rangi ya pinki, kanakuwa na vimajimaji, na wakati mwingine kanaweza katoa vimajimaji vyenye rangi ya njano, au wakati mwingine kanaweza kuwa na rangi kama ya pinki au rangi ya kijivu. Na mara nyingi kanyama haka unakuta kanatoa majimaji kama nilivyosema mara kwanza ya njano, na maji haya yanakuwa hayana harufu wala kunakuwa hakuna damu. Ni mara chache sana kuweza kuona damu inatoka, lakini vile vile kunakuwa hakuna harufu kali wala hakuna dalili zozote zile za maambukizi ya bakteria au usaha au shida nyingine, labda kuna kutokwa damu au kwenye mazingira ya kitovu kukawa kuna rangi nyekundu ambayo tunaita ni inflammation. Mara nyingi sifa kubwa ya hichi kinyama hakina maumivu kwa mtoto. Kwa ukiona kanyama kanaota unajua kabisa inawezekana ni umbilical granuloma. Japokuwa tunajua kwamba kuna baadhi ya watoto wachanga wanaweza kazaliwa na baadhi ya shida za kuzaliwa ambazo zinaweza kapelekea kwamba kakatokea kanyama kama haka na ukahisi kwamba ni shida ambayo kama ninavyozungumzia siku ya leo kwamba ni umbilical granuloma, kumbe sio umbilical granuloma, ni shida nyingine. Na unaweza kuona mtoto wako kwenye kitovu pale anatoa za kinyesi au anatoa mkojo katika yale mazingira ya kitovu. Ukiona hivyo ni vyema kuweza kwenda hospitali. Kabla sijaendelea na somo, ningependa kusema kwamba endapo ukiona mwanao mara baada ya kitovu chake kuweza kutoka anatoa damu au anatoa usaha au uchafu unatoka au majimaji yanatoka yenye harufu kali, au maeneo kuzunguka kitovu chake kuna hali ya wekundu au tunaita inflammation. Ukiona mwanao analia au anatoa damu, ni vyema kuwahi hospitali. Yaani hata kama unasikiza video hii, ni vyema kuweza kuwahi hospitali na kuacha kusikiza video hii. Kwa kusema hivyo, nataka nitoe mfano. Kuna moja ya mfuatiliaji wangu aliniuliza swali hapa. Je, kitovu kinapokaribia kukatika hutoa harufu kali? Huyu ni Christina aliniuliza hilo swali. Yaani kitovu kinapokaribia kuweza kuanguka huwa kinatoa harufu kali. Kama nilivyosema mara kwanza, ukiona tu kuna dalili ya harufu kali, unatoka usaha, damu au majimaji yenye harufu kali, au eneo kuzunguka kitovu limekuwa jekundu, basi kama ni usiku au ni muda wowote, ni vema kuweza kuhakikisha kwamba unaenda hospitali. Huna haja ya kupoteza muda, kwa sababu inaweza kupelekea maambukizi katika mazingira ya kitovu, lakini vile vile wale bakteria wakaingia kwenye damu na mwisho wa siku akapelekea mtoto wako akapata zile shida za kuwa na maambukizi ya bakteria kwenye damu, ambayo huwa ni mbaya sana, na mwisho wa siku unaweza kumpoteza mwanao. Ukiona mwanao ana sifa hii ya kuwa na umbilical granuloma kama unavyoona kwenye picha, basi usiwe na wasiwasi na ni vyema tu kwenda hospitali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ni yenyewe, na mwisho wa siku utapewa matibabu. Kuna mambo ambayo nitaenda kuzungumzia. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha mtoto wako kuweza kupata umbilical granuloma. Kama nilivyosema mara kwanza, mara nyingi inatokea mara chache. Ukichukua watoto 500 inatokea tu kwa mtoto mmoja, japokuwa wakati mwingine inaweza kaongezeka, haswa kwenye nchi zetu zenye uchumi wa hali ya chini. Kwa nini? Kuna vihatarishi. Kihatarishi cha kwanza kabisa, endapo kama unamwogesha mtoto kabla kitovu chake hakijaanguka au kabla kitovu chake hakijakauka. Mara nyingi sisi madaktari tunashauri kwamba mama, unapokuwa umeruhusiwa kwenda nyumbani, usimwogeshe mtoto au kulowanisha eneo kuzunguka kitovu mpaka kitovu chake kiweze kutoka na kuweza kukauka vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unavoloanisha Mazingira ya kitovu ndivyo ambapo unaongeza uwezekano wa maambukizi ya bakteria, na mwisho wa siku yanaweza kapelekea kwanza kabisa maambukizi kwenye mazingira ya kitovu, au yanaweza kapelekea mtoto wako akaishia kuwa na umbilical granuloma, ambao of course sio shida kubwa sana kama akipata maambukizi mengine labda kutoka uchafu kama nilivyosema, anaweza kama anatoka damu au uchafu wenye harufu kali. Lakini vile vile endapo kama kitovu cha mwanao kimechelewa sana kuweza kukauka na kuweza kudondoka, nimesema kikawaida inaweza ikachukua siku 3, 4, 5, 6, 7. Na tunajua kwamba kitovu mara baada ya kuweza kuanguka, basi kuna tishu huwa inatokea pale ambayo tunaita ni granulation tissue, na hii huwa inatokea wiki moja mpaka siku 14, baadaye kitovu kinafunga. Sasa endapo kama kitovu cha mwanao kimeshindwa kufunga mara baada ya kuweza kuanguka, unakuta baada ya siku 7 mpaka siku 14 ndio inatokea hii tunaita umbilical granuloma. Hii ni kwa nini? Kwa sababu inakuwa imeshindikana na mwisho wa siku kinatokea hicho kinyama ambacho kinaweza kutokea. Mama ambaye mtoto wako ambaye ni mchanga, kitovu chake kimeshindwa kuweza kudondoka ndani ya wiki 2 tokea aweze kuzaliwa, inaweza kapelekea mwisho wa siku akapata hali hii ya umbilical granuloma mara baada ya kitovu chake kuweza kutoka. Lakini vile vile unapokiweka kitovu katika mazingira ya unyevu na vile vile unaposhindwa kuweza kuzingatia usafi. Kwa hiyo uchafu unaweza kuwa ni sababu kubwa sana ya maambukizi ya bakteria kuzunguka kitovu na maeneo ya kitovu, na mwisho wa siku ikapelekea mtoto wako kuwa na umbilical granuloma au kinyama ambacho kinakuwa katikati ya kitovu kama mnavyoweza kuona kwenye picha. Mara nyingi sifa kubwa ya hichi kinyama hakina maumivu kwa mtoto na hutahisi mwanao analia. Ukiona mwanao analia au anatoa damu, ni vema kuwahi hospitali. Yaani hata kama unasikiliza video hii, ni vema kuweza kuwahi hospitali na kuacha kusikiliza video hii. Lakini kama una shida kama hiyo, basi unaweza kuendelea kusikiliza ukajifunza zaidi, kwa maana kwamba endapo kama mtoto halii na hana shida yoyote na vimajimaji muona sifa zote zipo, ni vyema kuweza kwenda hospitali, daktari akuhakikishie kwamba ni kweli ni umbilical granuloma. Endapo umegundua ni kweli kwamba ni kinyama ambacho kipo katikati ya kitovu ambayo kitaalamu tunaita umbilical granuloma, basi usiwe na wasiwasi. Kuna njia mbalimbali za kuweza kutibu kinyama hicho. Njia ya kwanza kabisa, kuna baadhi ya tafiti zimeonyesha kwamba unaweza kutumia chumvi katika mazingira ya nyumbani. Sasa basi, kuhusiana na matumizi ya chumvi, mimi sitotaka nizungumzie sana kwa sababu nikizungumza mambo ya chumvi, watu wengi wataanza kutumia chumvi nyumbani, kitu ambacho ni kibaya. Najua mazingira yetu ya nyumba zetu yalivyo, unahitaji kuzingatia usafi. Kwanza kabisa, unatumia ndiyo chumvi ya mezani, lakini vile vile kuna hatua za kuweza kuzifuata, na sitohitaji kuweza kuzizungumza hizo hatua kwa sababu nafahamu kwamba mazingira yetu ya nyumbani hakuna hali ile ya usafi wa hali ya juu, kwa sababu ili uweze kutumia chumvi unahitaji usafi wa hali ya juu kuweza kumsafisha mwanao, mazingira ya kitovu yasiwe na ubichi, lakini vile vile uzingatie zile hatua ambayo wakina mama wengi hawawezi kufuata hizi hatua, na mwisho wa siku anaweza kaleta changamoto. Iko njia nyingine ya matibabu ambayo huwa inaweza kufanyika hospitali, wanafunga na baadhi ya kamba, na mwisho wa siku hicho kinyama kinakauka na mwisho wa siku kinadondoka, kinapotea kabisa, na mwanao anapona baada ya muda fulani. Lakini vile vile njia ambayo sisi kama madaktari hata hapa Tanzania ambayo inatumika zaidi na hata ukimpeleka mtoto hospitali ni matumizi ya silver nitrate. Utaenda hospitali, daktari atakuelekeza au mkunga wako au nesi namna ya kuweza kuipaka hii silver nitrate. Silver nitrate ni kama kemikali fulani ambayo inakuwa katika mfumo kama wa kipenseli hivi, ambayo unaelekezwa namna ya kuchoma kile kigranuloma au kile kinyama ili kiweze kukauka. Kwa hiyo pembeni kuna mafuta huwa unapaka au Vaseline, na mwisho wa siku anagusisha kile kinyama na hii silver nitrate, na mwisho wa siku mtoto wako anaweza kupona. Unaweza kafanya hivi mara tatu kwa siku kwa muda wa siku 2, 3, 4 au 5, mwanao anapona, kile kinyama kinakauka vizuri. Kwa kusema hivyo, ni vema kwenda hospitali ukaelekezwa na daktari au mkunga wako au nesi namna ya kukichoma hicho kinyama, kwa sababu ukichoma vibaya unaweza kuchoma ile ngozi ya pembeni ya kuzunguka kitovu na mwisho wa siku ikatoboka na ukaongeza kidonda kwa mwanao, na mwisho wa siku ukamtengenezea maumivu, wakati kile kinyama ambacho unasema hakina maumivu na hakina shida yoyote. Kikubwa, unaporuhusiwa kwenda nyumbani, zingatia mambo ya usafi katika mazingira ya kitovu. Angalia namna unavyovalisha pampers au nepi mwanao, lakini vile vile angalia namna ya kumsafisha mwanao. Unaweza kutumia tishu na huna haja ya kugusa ile sehemu ya kitovu au kumwagia maji sehemu ya kitovu. Hata kama umeelekezwa namna ya kumwogesha kabla ya kitovu hakijaanguka, japokuwa hatushauri, hakikisha kwamba sehemu ya kitovu haijagusa maji. Na huwa hatushauri kama unaona huna uhakika kumwogesha mwanao kabla ya kitovu kuanguka na kuweza kukauka. Lakini vile vile Zingatia hali ya kuwa na usafi kama nilivyosema mara kwanza. Kwa hiyo usafi na ukavu katika mazingira ya kitovu ndio ambayo yanaweza kupelekea mwanao akapona vizuri kitovu chake na kikakauka vizuri, na ukapunguza uwezekano wa mwanao kuweza kupata kinyama hichi ambacho nimesema kinaitwa umbilical granuloma. Na usiwe na wasiwasi kama mwanao ameweza kukipata kinyama hichi ambacho kinaitwa umbilical granuloma, kama umehakikishiwa na daktari, kwa sababu huwa hakina shida yoyote na huwa kinakauka ndani ya siku kadhaa baada ya matibabu hayo mepesi, na mwisho wa siku kinapona vizuri bila kuwa na wasiwasi. Inawezekana umejifungua unajiuliza maswali kwamba maziwa hayatoki na unahitaji kuweza kuongeza maziwa kwa ajili ya kumnyonyesha mwanao. Inawezekana umejifungua, mtoto wako ameanza kutumia yale maziwa ya kopo, na mwisho wa siku baada ya siku mbili tatu unataka upate maziwa yako na uachane na maziwa ya kopo, kwa sababu maziwa ya mama ndio first priority na ndio maziwa ambayo ni mazuri. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kutumia maziwa yako na kuweza kuyaongeza, unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukajifunza baadhi ya vyakula vya kuweza kutumia na kuweza kuongeza maziwa, utengenezaji wa maziwa, na mtoto wako akanyonya maziwa yako badala ya kutegemea maziwa ya kopo. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule. Karibu sana.